Naitwa Daktari Stephen Isaac Mwakajumilo, mwanzilishi na mwenyekiti wa Taasisi ya Ukombozi wa Fikra Afrika, kwa kifupi WAFIA. Uhuru tulionao kimsingi mpaka sasa hivi ni uhuru wa bendera, ambao uhuru wa kweli ni uhuru wa kiuchumi, na ili uweze kujitegemea lazima uwe uhuru wa kiuchumi, lakini uhuru wa kiuchumi nao lazima upaze mawazo mgando ambao tunao wa Afrika kwamba hatuwezi kujitegemea, tuondoe, tuchukue hatua na tuwe na sauti ya pamoja. Ndio lengo kubwa la kwenda kule kuzungumza na Profesa PLO Lumumba.
Sawa. Dr. Mwakajumilo, kwenye hiyo safari yako na hata umefanikiwa kuonana na Profesa Lumumba, yeye ameahidi nini kwa taasisi yako lakini pia kwa Tanzania ikiwa ni miongoni mwa zile nchi za Afrika ili kuhakikisha sasa kama yalivyo maono yenu ama maono ya taasisi yako yanatimia?
Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, tulienda kwa mambo mawili. Kwanza, mbali ya kufahamiana, lakini kupata uzoefu kutoka kwake, jinsi alivyoanza. Na yeye amesema taasisi yake na karibu miaka 30 sasa inazungumza juu ya Afrika, juu ya Afrika, juu ya kupambana na Afrika, juu ya kusema bara la Afrika. Kwa hiyo la pili, tulienda kwa ajili sasa kuwa na mahusiano ya karibu ya taasisi kama Ukombozi wa Fikra Afrika na taasisi ya PLO Lumumba Foundation kuingiliana. Ndio kama nilivyosema kwamba sasa hivi tunasaini Memorandum of Outstanding MOU kwa pamoja ya ubia, ya mkakati wa pamoja, ya kufanya shughuli za pamoja. Kwa sasa kila mtu ataonyesha kitu gani anataka tushirikiane. Kwa tutakaa pamoja, tutakijadili kwa pamoja. Baada ya kujadili kwa pamoja, tukaona kwamba sasa hivi vina mahusiano ya pamoja. Ndio tunaingia kwenye moja hapo sasa. Mahusiano makubwa ni kutembelea. Lakini uhusiano wa pili ni shughuli zote zinazofanywa na PLO Lumumba ziweze kufanywa pili na ukombozi wa fikra. Kama kuna mikutano kwenda kufanya uwasilishaji wa taarifa na ni mikutano kuwasilisha nini mada sehemu yote, basi tuweze kushirikiana ukombozi wa fikra na PLO Lumumba yote ni. Lakini pili, kuna taasisi nyingine zinaundwa kama nilivyosema, Pan Africanism Institute inaundwa kwa ajili ya kufundisha kama taasisi ya kufundisha. Bado ukombozi wa fikra itakuwa ni sehemu ya taasisi hii. Kwa hiyo ni hicho ambacho mengi tumeongea kwa kirefu juu ya mustakabali mzima wa bara Afrika. Na naamini tumejipanga kwamba inawezekana mwezi wa 12 akaja Mbeya kututembelea, kuongea na jamii ya wananchi wa mkoa Mbeya na Watanzania wote ambao watakuwepo Mbeya, ili kupata fursa kujua safari tuliyokwenda ilikuwa mafanikio na matumaini makubwa. Na
Sawa. Hiki ambacho mnakifanya nakikumbuka na kifikiria pia kwa mtu alikuwa anaitwa Muammar Gaddafi.
ndio
Kwenye utawala wa Gaddafi na ndoto ya Gaddafi ilikuwa ni kuona nchi za Kiafrika zinakuwa pamoja na pengine zinapata hata huo ukombozi, ikiwemo ukombozi wa kiuchumi. Unaona nini baina kuhusu yale mawazo ya Gaddafi na hiki ambacho wanakisema?
mawazo ya Gaddafi ilikuwa ni utekelezaji kutokana na mawazo ile. Gaddafi ilikuwa ni utekelezaji, lakini mawazo ndio taasisi ya kina PLO Foundation na mawazo ya kina Mwalimu Nyerere, kina Nkrumah, kina Mandela, akina Thomas Sankara, akina Robert Mugabe, wote ajenda yao ilikuwa kuona Afrika yenye nguvu. Sasa kutokana na nchi zinatofautiana, hali ya uchumi ya nchi ya Namibia, yani ya Libya na Tanzania au Angola au Zimbabwe ilikuwa ni tofauti. Wenzetu walikuwa mbali zaidi. Kwa ni kweli Gaddafi alipoona hivi akaona kwa yeye ndio akaamua kwamba sasa mimi ataanzisha African Investment Bank, benki ya rasilimali ya Afrika, ambalo yeye ataweka mtaji na nchi zingine atakuwa anachangia kidogo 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 kidogo, ili baadaye baada ya kukopa toka kwa nchi za wenzetu zilizoendelea za wazungu, basi hizi hela zipatikane miongoni mwa Waafrika wenyewe. Alianzisha, lakini matokeo yake akakatishwa safari ya maisha yake, akauawa mapema kabla ndoto ile hajatimia. Na inawezekana alikwenda peke yake. Hakuna Mwafrika yote alionyesha jitihada za kuunga mkono mapema, hata alipouawa kuchukua hatua za kulikemea swala hile, wote wakakaa kimya. Ikaonekana kwamba ni swala ambalo yeye ndio peke yake ndio alipigana. Kwa Lakini sasa hivi tunahitaji sauti ya pamoja. Anapozungumza mtu wa magharibi, basi mtu wa Central Africa, East Africa, Southern Africa, IGAD, wote wazungumze kwa pamoja, lugha ya pamoja, kuona hiki ni chombo kikubwa cha Waafrika. Ndio tunaweza kutoka. Lakini peke yako, na unajua kwamba fimbo ya mnyonge ni umoja. Bila umoja hakuna kitu kama. Kwa hiyo tunahitaji inapozungumzwa, inaposhauri. Na hizi taasisi zinaundwa kwa ajili kama kuzipa nguvu mamlaka, nchi zilizokuwa kwenye mamlaka, kwamba zichukue hatua kuona kwamba tunatoka hapa tulipo. Kwa mfano ni aibu kwa Shirikisho la Afrika Mashariki utembelee hela, unapokwenda Uganda ukabadilisha hela, unakwenda Burundi ukabadilisha hela, unakwenda Kongo ukabadilisha hela, wakati zote ni zinaitwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni aibu. Au unakwenda nchi fulani unakuta ule mtandao wa simu unabadilika. Ni aibu kwa kweli kwa watu. Soko letu liko wapi? Uhuru wetu uko wapi? Umoja wetu uko wapi? Kwa mara nyingi taasisi nyingi za Kiafrika zinatoa matamshi lakini hazichukui hatua, haziungani kwa pamoja. Na kwa sababu kama nilivyosema, watu wengi wanafuata matakwa ya yule aliyekuwa amewatawala. Kama ulitawaliwa na Mfaransa, basi utawala Mfaransa anasema nini? Ulitawaliwa na Mwingereza, Mwingereza anasema nini? Kwa ile dhana nzima ya kuondokana na hiyo utegemezi wa mataifa hayo, hata kukaa pamoja bado ni changamoto kwa Afrika. Kwa hiyo ni ajenda mojawapo ya taasisi hizi mbili kuona zinashirikiana kutoa sauti ya pamoja. Na kunafika kwamba huko mbele hizi taasisi ziwe na television au vyombo vya habari vya pamoja kwa ajili ya kusemea bara la Afrika. Wataalamu mbalimbali wa masuala nje, diplomasia, wa kilimo, wa miundombinu, wa reli, barabara, ndege, barabara na nini, viwanda, teknolojia, wakae ili bara watakuwa wanazungumza, pata fursa kwamba ili bara la Afrika liweje katika utekelezaji wa viwanda na biashara, ili lifike mahala ambapo tutazungumza lugha moja, ili lifike basi kwamba kila mtu atambue kwamba ana wajibu wa kulisogeza mbele bara la Afrika kutokana na utaalamu wake alionao kwa kusimama imara na kutoa utaalamu. Lakini sasa hivi tunafika watu binafsi umekuwa mkubwa kwa viongozi wengi wa Afrika. Kila mtu anawaza nchini mwake, na ukienda ndani mwa nchi kila mtu ana kundi lake, anawaza familia yake na marafiki zake. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambao kama hatutachukua hatua ya pamoja kama Waafrika tutaendelea kunyonywa mpaka nenda rudi.
Sawa, Dokta, kwa kifupi tu, kwa sababu kwenye haya ambayo unasema uchumi una sehemu kubwa.
Ndio.
Inawezekanaje sisi Afrika tukaja kusimama na uchumi wetu pasi na kutegemea mgeni out of Africa?
Sijasema kwamba ugeni peke, yani utegemee uchumi kwako, yani uwe na uwezo wa kusimamia uchumi wako. Wewe ni mzalishaji, huwezi kula peke yako. Unatafuta soko. Pamoja kwamba leo tunazungumza bara la Afrika lina bilioni 1.4 ya wakazi wake ambao kama wataungana toka kaskazini mpaka kusini mwa jangwa la Sahara wanaweza kuwa na sauti ya pamoja wakazalisha. Kumbuka huko nyuma Mwalimu Nyerere walianzisha, Mwalimu Nyerere na wenzio walianzisha kitu kilikuwa South Africa Commission, tume ya kusini, ambayo lengo lake lilikuwa kufanya kwamba badala ya kutegemea soko lako litawaliwe na wazungu, maana soko linatawaliwa na nchi kubwa, badala ya kutegemea pale, waliamua kwamba kama wewe unazalisha ngano, Sinkala unazalisha ngano, ni labda ni Madagascar, unahitaji mtu anayezalisha mahindi, mimi ni Tanzania nazalisha mahindi, basi utanipa ngano, mimi nakupa nini? Mahindi kwa bei ile. Ili tunarudi kwenye barter system trade ya kuuziana bidhaa kwa bidhaa, ambao biashara yenu haitakuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi hata kama mna bidhaa zenu lakini mkazibadilisha zikauzwa kwenye zile, yani thamani yake imehamishwa kutoka malighafi kwenda zimekuwa processed, zimebadilishwa thamani yake, lazima mtapata hela. Lakini mtakapokuwa na sauti ya pamoja nchi zote 54 mkasema sisi mazao yetu tunataka yauzwe hivi, mnakaa pamoja kwa bei hii, hamna shida. Lakini ukipelekwa peke yake hutakuwa na sauti. Kwa lakini wengine wanasema kwamba huwezi ukauza wewe umenunua unazalisha mahindi tani 100 utasema unakula peke yako. Hapana, lazima utatafuta soko lingine. Lakini unasema hilo soko basi tapeleka unga.
Peleka unga ambao umeusaga, umeupaki wa TBS na vyombo vingine vimepitisha, ili unapokwenda pale baada ya kuuza kilo moja shilingi 700 unaweza kuuza hata kilo 5,000 kwa sababu umeongeza hatua nyingine. Unaona, kwa hiyo huwezi kusema kwamba utazalisha utakula peke yako. Na ndio maana hata Ulaya wanazalisha, wanatafuta soko sehemu nyingine, moja wapo soko kubwa ni Afrika. Kwa na sisi tunaweza tukiwa pamoja tunaweza kuzalisha tukapeleka soko nyingine kwa pamoja, lakini ukiwa peke yako wanaweza kusukumia nje, wanaweza kudhulumu, wanaweza usichukue akasema hii mahindi yako ni mabovu, lakini kama mahindi yangu nimezalisha na sasa ninyi mabovu, basi napeleka Angola, wanahitaji mahindi ya Angola. Kwa utakuta ile umoja wenu unaweza kuwafikisha mbali, na mkaifanya sarafu moja, mkawa na sarafu moja Afrika, mkawa na sarafu moja Afrika kwamba bwana sisi tunauza, unapokwenda Zimbabwe sarafu hiyo, unapokwenda Burkina Faso sarafu hiyo, unapokwenda Cameroon sarafu hiyo, unapokwenda Algeria sarafu hiyo. Kwa mnaweza kuwa mnaona kwamba uchumi wenu unakuwa kwa kasi mno, kwa sababu wote mnategemeana sauti pamoja.
Naam, kwa kuhitimisha, Dr. Mwakajumilo, Waafrika sasa hawa tunaozungumzia wanakusikiliza, wanakutazama, ikiwemo Tanzania yenyewe, Kenya, Zambia na Uganda na kwingineko. Nini neno lako kuelekea kusimama kwa Mwafrika, pamoja na kwamba anaweza kutegemea nje, lakini walau tufike mahali tuseme Afrika inajisimamia?
Ukombozi wa fikra, kubadili mitazamo yetu wa Afrika kwamba tunaweza badala ya kusema kwamba hatuwezi, lakini kusimama kwa miguu yetu kuliko kuwategemea wazungu peke yao. Tuna rasilimali ambazo kama nilivyosema mara kwanza, ni bara pekee ambalo Mungu amelijalia kuwa na rasilimali nyingi ambazo hazitumiki kwa ajili ya Afrika, zinatumika kwa ajili. Leo hii karibu migodi mingi, shughuli nyingi nyingi zote za kiuchumi, mashamba makubwa na nini na nini, gesi, petroli, zote sasa zinamilikiwa na watu wa nje. Lakini tungekuwa sasa tumesomesha wataalamu wetu, tukasimama wataalamu wakapewa nyenzo, wataalamu wakapewa nyenzo za na dhana nzima ya uzalendo, wakasimamia uchumi wao, tunaweza kufika mbali. Leo napata faraja, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita anaanza kuwawezesha wazawa, kuwapa kazi mbalimbali kama za ujenzi wa barabara kwa miradi mikubwa, ili sasa badala ya rasilimali kwenda nje, kwa sababu ukiomba hela toka nje, kopa toka nje au msaada, robo tatu zinarudi kwao. Mshahara Mwafrika analipa shilingi 2000, yeye analipa hata milioni 20. Kwa ina maana hela zinarudi kwa huko huko, mikopo inarudi kwa huko huko na mnaendelea kulipa. Lakini ukiwawezesha Waafrika, Watanzania wenyewe ndani ya nchi zao, na wenyewe wakajiamini, wakatumia elimu zao na uzalendo na nafasi yao kubwa, bara la Afrika linaweza kupiga hatua.
Naam, nakushukuru sana. Labda kama kuna la ziada, labda kama
Mimi sana sana nasema nikushukuru sana ndugu mtangazaji, lakini kipekee ni waombe wa Afrika.
Naam.
Ndio wakati wetu sasa kuungana, kuzungumza lugha moja, kutafakari kwa pamoja, kubadili mitazamo yetu kwamba hatuwezi, tuseme tunaweza, tushirikiane kwa pamoja na tuondoe dhana ya wivu. Ya wivu usiokuwa na maendeleo, kupigana vita, kumpiga vita mwenzio kwamba huyu kwa sababu ana uwezo basi unamweka pembeni, yaani unaweza kumfanyia vurugu za aina zozote. Tuondoe dhana hiyo, tumpe support. Tumpe support mtu anayeweza, ndipo tunaweza kufika. Kama hawezi, mpe ushauri, mrekebishe, muonye, muonyeshe njia, tunaweza kufika. Tusinyime karama za kila mtu alizopewa. Utaalamu, tumie utaalamu na neema tuliopewa Mwenyezi Mungu kuona bara la Afrika linabadilika, kinakuwa kile cha mafanikio. Na tunakuwa na mfano mwaka 2060 wa Afrika yetu tuitakayo, tunaweza kufanikiwa kama tutachukua hatua kwa makusudi ya Afrika.
Shukrani sana, asante kwa kukubali kuzungumza nami. Asante sana.